Hii sana ingia uwanjani kwa nini?
Tokani nje!
Wamesusa. Wamesusa. Wanawake wao umeona tumewafunga mpaka wametoa timu uwanjani. Yaani kwamba tumewapiga mpaka tumewapiga tena.
Wanasema mmeleta Simba Queens.
Hamna, kuna mchezaji hata mmoja wa Simba Queens hapa?
Wanasema sio mchezo, mara mmekodi sijui baoba huko.
Hatuna Simba Queen hata mmoja. Tuna wachezaji tu walio wazuri na mahiri. Tumewambia tuliruhusiwa kusajili, kwa sisi tumeweza kusajili. Alafu na unaona hatujakimbia. Mimi mwenyewe nimecheza dakika zote sijafanyiwa hata sabu. Kwa hiyo sasa kama mimi mwenyewe nakushinda, alafu mgoli wenyewe umeuona ule. Offside wametupa kama zote. Yaani tulikuwa tunaondoka sio chini ya goli 5 hapa. Bahati mbaya tu tumehurumia mpaka wameweza kutoa timu uwanjani kwa sababu mpira ulianza kufunguka. Yaani sisi na goli tu. Tunaweza kutufumania nyavu muda wote. Wakaona waondoe timu, kwa hiyo wadhaifu sana. Yaani wafanye mazoezi kwa bidii ili wasiweze kukimbia mechi kama hizi.
Kwa hiyo inatengeneza picha kwa tarehe 13 Baby Mary.
Hii inatengeneza picha kwa tarehe 13, yani kwamba mapema sana mtu anaenda kulia. Na kikubwa na mimi afu hao nimejua kususa ni kawaida. Wanaume wao walishasusaga, leo wamesusa wanawake. Wameweza kutuondolea timu ndani ya uwanja. Kwa hiyo tarehe 13 wasije wakafanya vitendo kama hivi. Mpira burudani bwana, mpira unavutia. Umeona combination ilivyokuwa imenoga uwanjani. Alafu watu wanaanza kukimbia. Kati mimi nishakaa kwenye form nataka kuweka mgoli wangu pale ndani ya nyavu.
Baby Mary huyo amecheza kwa upande wa mashabiki wa Simba na hajatoka mpaka mambo yametokea hapa, sintofahamu hapa na pale. Wanasema kwamba bwana haiwezekani Simba mbona wanapiga mishuti hapa na kule, bwana utafikiri wanaume kati wanawake. Kwa hiyo wamebidi tu watoe timu uwanjani na mchezo ukaishia hapo, Simba wakiwa na goli 1 na kwa Yanga ikiwa ni 0.